Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Vipi, nimekutana na Kacha aka MR Uno ambaye ametrend sana Instagram na akapata nafasi ya kupewa ofa na HARMONIZE ya kupewa pesa. Mambo vipi?
Shwari vipi?
Kwa
Mzima wa afya, sijui wewe.
Safi. Kwanza nataka nijue unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na sanaa kwa ujumla.
Sanaa kama nini?
Sanaa za maonyesho zote, performing arts, maana yake kuna kuigiza, designing, kuna fashion, kuna sarakasi, acrobatic, kuimba, sanaa zote za maonyesho ndio profession yangu.
Kwamba unampenda HARMONIZE kiasi hicho mpaka ile kujichola nini, mapikipiki yanapita, ile ndio kumpenda sana HARMONIZE, yupo kwenye damu au ni vipi?
Yeah, of course nampenda, afu pia mtu anayefanya vitu vizuri lazima uappreciate. Kwa namna ya kuappreciate, na mimi ni moja ya zawadi niliyompatia kama mtu nampenda, ameniinspire vitu vingi, nikafanya kitu kama hicho.
So sasa hivi baada ya HARMONIZE kutoka WCB utakuwa unasherehekea utakuwa unaifurahia WCB au HARMONIZE kama HARMONIZE kwa sababu yuko peke yake?
Mimi kila kitu kinachofanya vizuri nakifurahia. Kwa hiyo kama watafanya vizuri wao nawafurahia, lakini still haitosababisha mimi nisimsupport HARMONIZE kwa sababu nampenda role model, lakini alikuwa under WCB.
Nataka kujua timu yako, yani wewe timu yako ni timu gani? Maana kuna timu ALIKIBA sasa hivi, kuna timu Diamond, kuna timu HARMONIZE, yani timu zimekuwa tatu. Nataka kujua wewe ni timu gani?
Kwa sasa manake direct nitakwambia Konde Gang kwa sababu ndo nafanya, naisupport, naipenda kutoka moyoni kwa sababu ya HARMONIZE, lakini still hata hawa wanaweza kufanya kitu chochote kwa ajili yao kama ni kazi nafanya.
Mashabiki wengi tunajua mwanzo au nyuma kulikuwa na timu mbili, Diamond na ALIKIBA. Sasa hivi baada ya HARMONIZE kutoka WCB, watu wamekuwa wale fans wa ALIKIBA, timu ALIKIBA ni kama wamehamia timu Konde Boy, yani kama wanataka kuwaunganisha kwa pamoja, yani timu ALIKIBA basi ndio timu Konde Boy. Hii kwako imekaaje?
Yaani, ngoja nikufumbue kitu kimoja. Mashabiki kwanza ni wa timu zote, ila huwa tuna mashabiki wa aina mbili, kuna negative na positive. Kwa hiyo wote ni mashabiki. Yaani shabiki wa ALIKIBA positive ndo shabiki negative wa Diamond, negative wa ALIKIBA ndo positive kwa Diamond, negative kwa HARMONIZE ndo positive kwa nini ALIKIBA. Kwa hiyo mashabiki ni shabiki, labda useme negative na positive kuitofautisha hivyo, lakini mashabiki ni aina moja, na ndio maana unaweza kaingia uwanjani ukasema nyosha mikono wewe, wananyosha. Akija ALIKIBA ananyosha, Diamond wananyosha, HARMONIZE ndo siseme hivyo.
HARMONIZE aliposti kwenye page yake ya Instagram na akaandika anakutafuta sana na ana zawadi yako. Tayari umeshamtafuta HARMONIZE na umeshapata hizo zawadi.
Namshukuru Mungu, nishamtafuta tushakutana, naamini kila kitu kitaenda sawa.
Nataka tujue hiyo zawadi uliopewa ni zawadi gani, nataka tujue ni zawadi gani, au kama ni pesa ni shilingi ngapi, au umepewa gari, tunataka tujue yote.
Kwanza jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu, nilichokifanya amekiappreciate yeye na uongozi mzima. Cha pili, kitendo cha kunipost tu pia ni zawadi, kwamba show love, love niyoionyesha kwake, karudisha ile love kwamba nimeappreciate. Cha kwanza. Hivi vitu vingine ni vitu tu, leo hii anakupa na ana uwezo kukupa kitu kingine kikubwa zaidi. Na pia kitu kingine ninachomshukuru Mungu, yani ku appreciate yeye inanipa nguvu ya kufanya vitu vingi zaidi ya kunipa kitu. Kwa hicho kitu naona ni kama zawadi, kama zawadi nyingine zitatoka na kila kitu mtajulishwa.
Kuanzia juu mpaka chini unajipaka rangi, unatengeneza vitu hivyo, ni gharama kiasi gani unatumia?
Hii gharama of course ni kubwa, kwa sababu gharama ya kwanza ni materials, ambazo materials zinakuwa na rangi zote. Kuna master color na kuna color ambazo zina mix, na zile color zote ni professional au tuseme ni official kwa ajili ya ngozi, hazina madhara kwenye ngozi ya mwanadamu. Kwa hiyo ukishajua gharama za vifaa, kuna gharama za maartist, kuna gharama za ubunifu, kuna gharama za muda ambazo watu wengi hawazingatii. Kwa hiyo yani of course nikisema ni kitu ambacho ni gharama yake nizidishe, ni pesa nyingi sana, ni idea kubwa sana, lakini kwa kuonyesha kwamba namkubali mchizi, ameniinspire vitu vingi, labda nisingekuwa hapa bila yeye kujifunza vitu vingine tofauti tofauti, ndio maana nimeappreciate, nimekifanya for free kwake. Lakini ni kitu kikubwa sana kwa ajili ya matangazo makubwa, labda huko ya mpira nini.
Lakini nimefanya for love.
Inavyosemekana kwamba nyimbo ya Uno HARMONIZE ameiba beat kwa producer kutoka Kenya. Hii kwako unajisikiaje? Na ameambiwa hiyo nyimbo haifute leo hii. Unajisikiaje kuona kwamba hiyo nyimbo ya Uno imeambiwa ifute, na wewe kama hivyo ushaji brand sana, na huyo producer ambaye ametengeneza beat amesema kwamba HARMONIZE haifute hiyo nyimbo leo hii?
Sasa kwanza sijasikia hicho kitu. Pili, kuhusiana na uongozi labda huu beat ya fulani, beat ya fulani, sihusiki. Mimi ni shabiki kama shabiki wengine, nimeshow off upande wangu. Namshukuru Mungu amepokea nilichokifanya. Kwa hiyo swali jingine ni uongozi wake na mambo yake.
Watu wanatabiri na kusema kwamba oh, HARMONIZE hatofika mbali kwa sababu ametoka WCB, alipolelewa, sijui nini. Wewe ukisikia watu wanasema hivi unajisikiaje, au unashauri nini, au unaona nini kwa HARMONIZE?
Kwanza watu wanaosema wengi hivyo hawamfahamu HARMONIZE. Wanamuona kwenye media. Mtu unapokuwa unamuona kwenye media, vitu vingi unakuwa huvijui, unaona tu maisha yake ya maigizo. Kwa mfano, mtu anavyokuwa anapotaka kuoa kutoka nyumbani, huwezi kusema hatofika mbali. Kufika mbali mpango wa Mungu, lakini HARMONIZE ni tactic man, ana strategic nzuri, smart in mind, ana nidhamu, ana discipline ya muda, ana discipline ya kazi. Lazima afike mbali, labda Mwenyezi Mungu aseme usifike.
Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Longa TV, nyuma ya kamera Amina Ramadhani.